Ni ukweli kwamba sekta hii ina mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi wa taifa, katika kupunguza umaskini na kuhakikishia usalama na uhakika wa upatikanaji wa chakula, kwani zaidi ya 80% ya Watanzania wanategemea kilimo, uvuvi, ufugaji na ustawi wa maisha yao unapatikana katika sekta hii kwa sehemu kubwa sana ya kilimo. Lakini pia masuala ya kupata fedha za kigeni tunazipata sana katika sekta ya kilimo kwa bidhaa mbalimbali na huduma, lakini pia malighafi zinazosafirishwa zinazotokana kama mazao ya kilimo. Pia ni fursa ya kipekee katika kufikia azma ya Tanzania kuwa kitovu cha chakula Afrika na kuwa na uchumi wa viwanda. Ndugu wa Tanzania, kwa kuzingatia umuhimu huo katika Nane Nane hii kanda ya kati imekuwa pia ikifanya uhamasishaji kupitia makongamano ya mazao muhimu ya chakula na biashara ambayo ni mtama kwa upande wa chakula na alizeti na kuku kwa upande wa biashara. Lengo ni kuhamasisha wazalishaji kutumia teknolojia bora katika uzalishaji na uongezaji wa thamani ili kuunga mkono na kutekeleza kwa viwango na vitendo jitihada kubwa za Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuongeza kasi ya ukuaji wa sekta ya kilimo. Ndugu wa Tanzania wenzangu, napenda kuwafahamisha kuwa nchi yetu itakuwa mwenyeji wa mkutano wa jukwaa la mifumo ya chakula barani Afrika mwaka 2023 utakaofanyika kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 8 ya mwezi Septemba 2023. Jambo hili ni kubwa sana nchi yetu kuweza kutambulika kwenye nyanja za kimataifa na ukanda wa Afrika. Ni jambo la kumpigia makofi sana Dr. Samia Suluhu Hassan.